أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, kwanza kabisa tunamshukuru yeye Allah Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tuzidi kumshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ikiwa yule mbwa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na waja wema. Mimi na wewe tumekosa nini tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ama kwa hakika leo wallahi si mzungumzaji, isipokuwa hata kuzungumza kwenyewe na kitete, kwa sababu ala sabili mithal, uliona wapi wewe sahaba akatoa khutba na akazungumza tena kwa kujiamini mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Au uliona wapi wewe watu wanatayammam na maji yapo na hakuna dharura, hakuna maradhi wala hakuna baridi kali? Basi mara nyingi sisi tulivyosomeshwa na ndo adabu za kiilmu, so Uislamu ni adabu. Ahmad Shauki asema laisa aljamala bithiyabin tuzayyinuna walakina aljamala jamala alilmi wal adab. Si uzuri kuvaa malemba mengi, japo nimevaa vilemba, isipokuwa uzuri wa mtu ni kupata elimu, lakini awe na adabu, na hasa hasa adabu yake hususan kwa wale ambao wamemtangulia kiumri, wamemtangulia kimaarifa. Sasa leo tunaye shekhe mbele yetu, shekhe watu wa Zanzibar asema somo yangu kwa sababu majina yanafanana, naitwa Shekhe Othman Khamis na mimi naitwa Othman Michael. Na tukiwa mbele ya wanazuoni kama hawa, pia kwa upande wa mimi sijui wengine na hapa udhur, lakini sipendi tena kujiita si shekhe hata ustadhi, huwa sipendi kujiita hivi. Basi mbele yetu tunaye mwana wa chuoni mkubwa ambaye pengine mimi umri wangu labda mara tatu yake mara nne, na penginepo anaweza hata akanizaa. Naam. Lakini upande wa pili kiilmu ndo anatuzaa zaidi, si kiilmu tu, na kuwa fasila alkalam, fusha, uzungumzaji. Ni mtu ambaye mashallah amekomaa na da'wa yake imefika mbali sana, na sote tunapata faida. Leo tumemuita Sheikh Othman hapa, tumemuomba na tulikuwa tuna imani na yakini kwa 100% atakuja tu, kwa sababu wanazuoni ni kopi ya vitendo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasul tunaambiwa kana la yaruddu yadi sail, alikuwa harudishi mkono wa anayemuita au anayemuomba. Wallahi Sheikh Othman leo Hajawa ghali, maanake kuna pahala kwa viongozi pengine wa kidunia utaweka appointment na usifanikiwe ukimuhitaji. Lakini shekhe wallahi ni simu moja tena yuko ndani ya darsa ulimwengu mzima. So bahati nzuri online yetu hii Mwenyezi Mungu kaipa nguvu itambue hilo. Kila mwenye kushuhudilia anasema hivi, Sheikh Othman nilimpigia tena, pia alikuwa darasani. Na kumpigia huku nafikiri ni mara ya pili. Mara ya mwanzo nilimpigia kwa haja ya kidini na nilikuwa nahitaji jambo muhimu sana katika masala ya kidini. Hakutaka hata kujua mimi ni nani. Alikuja kutambulishwa baadaye alokupigia alikuwa ni nani. Alinibabadulia kwa upana kabisa fatawa zile, na hapo nilipokwenda kukusudia, wallahi nilifaulu. Alinipa aljawabu kafia. Watu wa balagha wana tabia, ukiomba kitu wanakupa hata kile ambacho hujakiomba. Basi Sheikh Othman alinipa na ziada. Hiyo siku sitoisahau na yeye sitomsahau. Tokea siku ile nikazidi kuwa mpenzi wake kweli kweli. Lakini nimefurahi kwa sababu baadhi ya mashekhe wangu ambao tunasoma pamoja, tunafanya mutala, na mimi nawaadimia na nawakubali kwa fani zao. Baadaye nakuja kukuta wanaendelea kusoma. Wanasoma wapi? Kumbe wanasoma kwa Sheikh Othman Khamis. Kwa hiyo ndio maana nikasema anatuzaa sisi kwa maarifa sana, wallahi alazim. Hilo la kwanza. Na la pili, juzi tulimuomba kidogo tupate na saa zake, hususan mwezi mtukufu kama huu. Basi shekhe papo hapo alinikubalia na nilimpigia kwa nguvu zote, najua atanikubalia kwa sababu nilishamwamini. Sheikh Othman, mimi niseme tu, nyuma yako umebeba roho nyingi sana za Waislamu na watu wanakutegemea sana sana, kiasi ambacho sisi hata tukuudhi, hata tukupe maneno gani, we si wajibu kuturudishia hivyo, kwa sababu mtu ana imani we hata ukimtukana, hata akikutukana utamjibu vyema tu kwa ule ukubwa tulokupa. Na ya rate yale mapenzi yaliyojaa ndani ya moyo wangu, ya Rabbi, pengine ungenikatalia mara moja hivyo tu, basi pengine ningekosa faida nyingi sana, kwa sababu tayari nishakuweka katika daraja hilo. Hakuna mkamilifu, lakini kwa kweli kwa mashehe tunawalazimisha wawe wakamilifu. Kwa hiyo huna jinsi, lazima ukubali kuwa mzee wetu, mlezi wetu na mzazi wetu. Nachotaka kuiambia online, shekhe amefika hapa, jambo la mwanzo na kanifanyia na ziada. Nilitaka ushauri wake, tusiendeende tu. Wengine si tuliishi Tanga tukapata maarifa kule na hapa tukazidisha, lakini bado tupo katika mji na mji huu yupo Sheikh Othman. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe tunakaa kama vijana, tukaa tunachukua wasia wa mashekhe, lakini bado tunacheza na vile viwiliwili vya watu na tumejiintroduce katika tiba mbalimbali. Tuwe tunafanikiwa kwa kiwango gani, bado lazima tupate nasaha zao, kwa sababu jicho lina kawaida ya kumwona alokuwa mbali sana na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe abadan halijioni mpaka litumie kioo. Wazungu wana maneno wasema, don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe. Na ukianza kuona unajikubali, hapo ndo unafeli. Mara nyingi wale wanaojua jambo mbele za watu wanajiona huwa hawajui. Kwa hiyo shekhe amekuja leo, wallahi ni awalu marra, ni first time nimepata nasaha zimenitosheleza kweli kweli na zitanisaidia. Sayyidina Rasulullah anasema anayetakwa ushauri ameaminiwa, tumemwamini na ametushauri bila ya khiana. Na maneno yake ni mazito, kwa sababu mtu nafsi yake ikiwa safi, hata vile vilma vyake au maneno yake wallahi yanaenda mizaji ya Qur'ani au yakawa Qur'ani hasa. Kwa hiyo yale maneno lazima yatoke katika moyo na kuingia katika moyo. Kwa hiyo si vibaya nichukue fursa hii kumtaka sana shekhe ushauri. Mimi nimepata faida. La pili, ametuombea dua, na hasa hasa kupitia mwezi huu tena tunaenda 10 la mwisho, tumefunga sana, na imani dua zake zitakuwa kabuli. Lakini niseme Sheikh Othman, Kabla sijakukaribisha, naomba isiwe mwisho, iwe ndo mwanzo. Mara zote tutakuwa tunahitaji nasaha zako, elimu zako, maarifa yako, na usituchoke kila mara tukikukimbilia insha Allah. Lakini isiwe mwizi wa fadhila na mchoyo, angalau na watu nao wapate, atapate kutabaruku maneno yake katika online hii, ili wale wapenzi wetu wasikie neno la shekhe. Wanalisikia lakini hapa bado hawajalisikia na hatujapata baraka ya nasaha zake. Kwa hiyo Sheikh Othman, insha Allah tunakukaribisha sana, tupate nasaha zako, na wala hatukupi muda, uwe mchache uwe mrefu, si tunasema maaka fursa. Sababu pia una ratiba nyingi vile vile, kwa hiyo hatukupi muda na wala hatukupangii utuambie nini. Chochote utakachokisema nahnu radhina bi, tumeridhika kabisa mia ala mia. Insha Allah Sheikh Othman falyatafaddal mashkuran wa mahjura. Karibu sana Sheikh.
Ya Rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi akramani bihadha al-liqa. Wassalatu wassalamu ala khairi man khuliqa. Sayyidina wa nabiyyina wa imamina wa shafi'ina Muhammad sayyidi ahli an-nuha wat-tuqa wa man sara ala nahjihi ila yaumil multaqa. Wa ba'd. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya kusema kitu kwa kupata mwaliko huu. Akida yangu ni kwamba nimealikwa na watu wema. Huu ni mwaliko kutoka kwa watu wema ambao kwamba wamenialika hapa kwao. Ni watu wema kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tuwadhanie waumini kheri, alipotuambia dhannu bilmu'minina khaira. Na nyumba hii na watu wake, ni dalili yangu ya kuwaita ni wenye imani ni kwamba hivi ninavyoongea hapa wamefunga, wapo kwenye saumu. Na saumu, Mwenyezi Mungu alipowaamrisha watu kufunga hakuwaamrisha watu wote, aliwaamrisha watu wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nyie mloamini mmefaradhishiwa kufunga. Sasa naamini madhali humu ndani ya nyumba hii watu waliomo wamefunga, bila shaka ndio wale waumini wenyewe. Na ikisha thubutu kuwa ndio waumini wenyewe, basi Bwana Mtume anataka niwadhanie kuwa ni watu wema sana. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki ziara hii na awabariki watu wa mahali hapa, na akatukusanye siku ya Kiyama katika pepo bila ya kutuhisabu. Pili, na muombea rehma na amani kiongozi wetu mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kusema kweli yeye ndiyo chanzo, ndiyo masdar ya walionialika kunialika, na ndiyo masdar ya mimi kuitika, bali ndiyo masdar ya kila kitu cha kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu aliotumwa na Mola wake kutuletea, na huo Uislamu ukaja kuongeza idadi ya aina za undugu. Ulimwenguni kuna undugu wa aina tano kama walivyobainisha vizuri wanawachuoni. Aina ya kwanza inaitwa al-ukhuwatul asliya, ni ule undugu wa kiasili. Asili yetu sisi wanadamu sote ndugu, kwa sababu tumezalikana kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura ya 49, Suratul Hujurat, akituambia ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Eneo ninalolitaka katika aya hii ni hapa, khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni nyote kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa sisi wanadamu sote ni ndugu, kwa sababu baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja. Binadamu wote kwa ikhtilafu ya rangi zetu, ikhtilafu ya kabila zetu, lakini tukirudi kwenye asili yetu sisi sote ni ndugu. Hii ni aina ya kwanza ya undugu.
Na aina hii ameieleza pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, ya ayuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turab laisa li arabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa. Enyi watu, hakika Mola wenu ni mmoja. Sisi wanadamu wote Mola wetu ni mmoja. Sawa sawa kuwa wapo wanaompinga na kumtii, wapo wanaomkufuru na kumwamini, iwe itakavyokuwa, mpaka wale wanaoabudu vingine visivyokuwa yeye. Lakini hakika ni kwamba sisi sote Mola wetu ni mmoja. Na ndio maana Mtume akasema ya ayuhan nasu katika hadithi hii, hakusema ya ayuhal muslimun, amesema enyi watu. Hasa hata yule anayeabudia jiwe na sanamu naye mtu, kwa hivyo naye kaingia kwenye maneno haya, enyi watu, Mola wenu ni mmoja na baba yenu ni mmoja. Abakum wahid kullukum li adama wa adamu min turabin, nyote mmetokamana na Adam na Adam kaumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo baba yetu sote ni Adam, Muislamu, kafir, munafiq, zindiku, mu'min, taqi wa ghairu ma hunalika. Sisi sote baba yetu ni mmoja. Sasa kwa hadithi hii kuungana na ile aya katika Hujurat, tumekuwa ni ndugu kwa asili, sisi sote baba yetu ni mmoja, Adam alayhi salatu wassalam. Lakini sahaba mkubwa sana anaitwa Hassan ibn Thabit ridwanullahi ta'ala alayhi, alikuwa na maneno makubwa baada ya kumsikia Mtume kasema haya maneno katika viwanja vya Arafati. Alipomsikia Mtume kasema, ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahid kullukum li adama wa adamu min turab. Hassan ibn Thabit akasema, na huyu ni mshairi mkubwa ambao kwamba alikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mashairi yake kayaimba mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye alisema, annasu min jihati taswiri abna'u abuhumu adamu wal ummu hawa'u fa in yakun lahum shay'un fi aslihim yatafakharuna bihi fattinu wal ma'u. Anasema watu wote min jihati taswiri, ay min janibil khalq, watu wote upande wa kuumbwa kwao ni ndugu, binadamu wote ni ndugu. Abnau ni watoto walio ndugu. Watoto hawa wamezaliwa na nani? Abuhumu Adamu wal ummu Hawau, baba yao ni Adam na mama yao ni Hawa. Hawa ndio walivyokuja duniani kutoka kwa Adam na Hawa. In yakun lahum shay'un fi aslihim, yani shay'un zaid yatafakharuna bihi fatinu wal ma'u, likitokea jambo jingine la ziada kwenye asili yao, asili yao ni kwa Adam na Hawa. Sasa baada ya kuzaliwa kuna vitu vya ziada vinavyokaa juu ya asili yao, hivyo hujifakharisha navyo. Kuna mtu hujifakhiri kwa sababu ya madaraka ambayo kapewa na Allah, kuna mtu fakhari yake ni mali, kuna mtu fakhari yake ni afya njema, wa hakadha. Lakini fatinu walmau, watu wote wameumbwa kwa udongo na maji. Hii, mabwana wakubwa mnaoniangalia, ndiyo aina ya kwanza ya undugu. Aina ya pili, al-ukhuwatu taifia, ni undugu wa kitaifa. Ni undugu wa kitaifa. Watu wakiishi katika nchi moja, daula moja, taifa moja, wao ni ndugu. Mwenyezi Mungu kuwakusanya watu kama hapa Dar es Salaam, wote ni wakazi wa hapa, akawaweka Tanzania, wote wakawa ni Watanzania. Nafsi ya kufanywa hivyo ni undugu, kwa kuwa Allah kaona kwa namna alivyokutengenezeni mkiwa karibu ndo mtasaidiana. Asiyefaa kuwa ndugu yetu pengine kwa maana ya kitaifa angeenda kuzaliwa huko nchi nyingine, baada ya Allah kuona kama hafai kuchanganyika na sisi. Lakini baada ya kuwekwa wote katika nchi moja, mkiwa taifa moja, wallahi nyote mnakuwa ndugu. Watu wanaobahatika kutembea tembea nje ya Tanzania, huko nje ya nchi, na sie tumeruzukiwa kuwemo katika wao. Ukitembea nje ya nchi yenu, siku ukabahatika kukutana na Mtanzania mwenzako, umekutana naye mahala huko, Wallahi roho inafurahika sana na unakiri kama nimekutana na ndugu yangu, na kamwe hutokubali akamfika madhara na matatizo ukakosa kumsaidia. Linaweza kumkuta jambo huyo mtu wa nchi yako sawa na lililomkuta mtu wa nchi hiyo, lakini ukamsaidia mtu wa nchi yako kwa sababu yule ni ndugu yako. Kuna huu undugu wa kitaifa. Hii ni aina ya pili ambao sikusudii kufanya nususu nyingi hapa kwa sababu kuna aina ninayoikusudia. Undugu wa tatu ni undugu wa kikabila. Undugu wa kikabila, al-ukhuwatul qabiliya, ni ule undugu wa kikabila. Binadamu katika watu wote wakijaliwa kuwa kabila moja, wao ni ndugu, na huu umetambaa sana kwenye Qur'an Karim. Wale mitume uliwasikia Mwenyezi Mungu anasema wa ila adin akhahum huda wa ila madyana akhahum salih wa ila thamuda akhahum salih. Hivyo ukisikia akhahum, sio kama walikuwa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wale ni ndugu kwa sababu kabila lao moja. Na Allah ametuthibitishia sisi, anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyatadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wanaowaendea. Lazima mtume awe na lugha ya wale watu wanaowaendea ili wakapate kuelewana. Sasa mitume wale Allah alisema wa ila Madiana akhahum Huda, sio kama Nabii Hudi ni ndugu wa damu na watu wa Madiana, isipokuwa ni ndugu yao kwa sababu kabila lake yeye na kabila lao ni moja. Hawa ni ndugu kikabila. Undugu wa kikabila ni ule undugu wa watu wanatoka kabila moja na wanaelewana katika lugha moja, na huu utauona kwa hakika, utauona. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kuna wakati alimkuta Masri mmoja Mkibti anapigana na Israeliyu mmoja barabarani huko, amewakuta wawili wanapigana. Nabiullahi Musa alayhi salamu ni Mwisraeli, lakini yule mwingine ni Mwarabu. Walipofika kuona hali ile, Nabii Musa akatoa msaada, lakini akamsaidia huyu Israeli mwenziwe, akamsaidia Israeli mwenzake, nduguye, ni ndugu wa kabila lake, akampiga konde yule Mkibti na ikawa ni sababu ya kifo chake. Huu ni undugu wa kikabila, na huu unafahamika sana, ni maarufu kwa sababu yako makabila. Kwa wallahi, kwa ilipofika hadhi ya kuthamini huu undugu wa kikabila, wala hawawezi kuishi na kabila jingine. Yaani ukienda kuishi nao kwenye kabila lao, wewe upo kwenye hatari. Ili maisha yaendelee, waishi wao tu, kwa sababu wao ndo wanaofahamiana. Hata hapa Tanzania tuko makabila zaidi ya 120, lakini kuna makabila ni udhuru mkubwa kwenda kuishi nao kwa sababu ya akhlaki zao na mambo yao tofauti sana. Tayib, tizama undugu huu wa kikabila. Tujalie we ni mtu wa kabila fulani katika makabila ya hapa Tanzania, umetembea umemkuta kwenye mikoa mingine mtu wa kabila lako anadhalilishwa, itakupata hamu ya kumtetea kwa sababu ni ndugu yako kikabila. Na hii ndiyo aina ya tatu ya ukabila, baada ya ule undugu wa asili, undugu wa kitaifa, na kuna undugu wa kikabila. Undugu wa nne, al-ukhuwatul usriya, ni ule undugu wa damu, undugu wa nasabu. Undugu wa nasabu ni watu kuzaliwa nyumba moja, mkawa kaka na dada, mkazaliwa akawa mtu na mjomba wake, mtu na shangazi yake. Taibu, ni ule undugu, wa kidamu. Na huo vile vile nao upo, undugu wa damu nao upo. Watu Waarabu wanasema adamu athqalu min almai, damu ni nzito kuliko maji. Huu ni msemo wa Kiarabu, adamu athqalu min alma, damu nzito kuliko maji. Ingawa hapa sio mwisho wake. Adamu athqalu min almai walakinna alhaqa athqalu min addami, damu nzito kuliko maji, lakini kusema kweli haki ni nzito zaidi kuliko damu. Kuna wakati damu inaweza kuwepo lakini isitetewe, ikatetewa haki. Sasa ule msemo wa kwamba damu nzito kuliko maji, maana yake ni undugu wa damu. Ukimkuta nduguye wa damu, kaka yako, dada yako anapata matatizo, na we utaumia kwa sababu yule ni damu yako. Damu yako wewe na ya kwake ni moja wa damu. Kuna wakati inaweza ikatokea ule undugu wa damu usipewe thamani kwa sababu ya haki. Hebu jalia huyo nduguyo ambaye ukimkuta kapigwa kisu, waliyadhu billahi, na wahuni, ukawa lazima na wewe uko tayari kufa kwa kumtetea, kwa sababu damu yenu ni moja na damu nzito kuliko maji. Sawir kama ndugu huyo huyo siku utakuja ukamkuta anaambatana na mkeo kwa machafu, ile damu nzito kuliko maji itapotea ile. Utakuja kujikuta sasa wewe badala ya kuwa unamtetea akidhurika, utamdhuru wewe mwenyewe, kwa sababu kipindi hiki sasa haki ni nzito zaidi ya damu. Sasa kuna na undugu wa damu vile vile. Hii ni aina ya nne, inaitwa ukhuwatul usriya. Aina ya tano ya undugu na ndiyo ya mwisho, na hasa ndo niloikusudia hapa, kwa sababu aina hiyo ndiyo aina tuloletewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo masdari ya mimi kuja hapa, ndiyo masdari ya kuitwa, na ndiyo masdari ya kuitika, na ndiyo masdari ya kuwepo sisi hapa. Al-ukhuwatul imaniya. Al-ukhuwatu al-imaniyatu ni ule undugu wa kiimani. Hii ni aina ya tano ya undugu. Undugu huu ndio undugu unakuja kukusanya aina zote hizi nne zilizopita, zinakuja kuwekwa pamoja. Ukawapata watu wa kabila tofauti wakaishi pamoja, watu waliozaliwa damu tofauti wakaishi pamoja, watu wa mataifa tofauti wakaishi pamoja, kwa sababu ya undugu wa kiimani. Huu una nguvu zaidi kuliko aina zote zile nne. Undugu huu kaueleza Mwenyezi Mungu vizuri, lakini kaueleza pia vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah ametuambia innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum wattaqullah. Hakika waumini wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Ni maneno ya Allah min fawqi sab'i samawatin, wala sio hadithi mtu akakwambia dhaifu hii. Haya ni maneno ya Allah, anasema innamal mu'minuna ikhwa. Wanaosoma soma sayansi ya lugha ya Kiarabu wanajua hapa kuna chombo kimetangulia kinaitwa innama. Ukikiona chombo hichi uzinduke, ujue yanayotamkwa baada ya chombo hichi haikubaliki kuwa kinyume chake. Yani kama we unaitwa Ali kwa mfano, unaitwa Ali alafu ukaambiwa innama anta Ali, kwa kuwa imekuja innama, haiwezekani usiitwe Ali. Utaitwa Ali abadal abidina, kwa sababu mwanzo kuna innama. Na hizi kwenye Qur'ani ziko nyingi sana. Na Allah asema innama almu'minuna ikhwa, haiwezekani kinyume chake, hakuna zaidi ya maneno haya, lazima ibaki kuwa innamal mu'minuna ikhwa. Yasemwe yatakayosemwa, kitendwe kitakachotendwa, lazima ibaki kauli innamal mu'minuna ikhwa, si vingine. Waumini wote ni ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia almuslimu akhul muslim, almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Sasa kupitia huu ndugu wa aina ya tano huu, ndio maana nimealikwa hapa. Nimealikwa hapa wallahi alazim kwa aina hii ya undugu, kwa sababu kama ni undugu wa kitaifa, basi nyumba hii ina watu wengi tu ambao ni taifa moja na nyumba hii. Kama ni undugu wa kikabila, pengine Sheikh Othman Michael ana ndugu zake wa kabila moja chungu nzima Dar es Salaam hii, na hajawahi kualika nyumba hii. Kama ni undugu wa damu, ana ndugu zake wa damu wengi tu, pengine hata humu hajawahi kufika. Lakini sasa mimi nimeletwa na nini humu? Nimeletwa na innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Sasa huu ndio undugu nimesema chanzo cha ziara hii ni mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alotuwekea undugu huu. Kwa hiyo na mimi nikaitika. Sasa mtume huyo ndio ambaye namuombea ziada kubwa sana ya rehma na amani, na katika kumswalia iwe baraka inarudi kwetu sisi wenyewe. Mara nyingi nimewaambia watu ile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwombea rehma, si kweli kwamba wewe unasubiriwa wewe umuombee Mtume rehma na amani ndio apate. Haungojwi wewe. Yani ile kumswalia kwako ndio Mtume atapata rehma kwa kuwa umemswalia. Wewe husubiriwi, na hata ukiamua kuacha wewe acha tu. Kwa sababu gani? Anayenufaika kwa swala ya Bwana Mtume sallallahu, almuntafi'u bisalati ala nabii huwa nafsul musalli. Anayenufaika kumsalia Mtume sio mtume, sio mtume. Kumsalia Mtume unanufaika wewe unaomsalia Mtume, kwa sababu Mtume kashanufaika. Mtume anasaliwa na Mungu, inna Allaha wa malaikatahu, ishia hapa hapa, Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala nabi. Kweli usubiriwe na wewe Buguruni ndio uje umsalie mtume ndo anufaike? Allah kashamswalia. Na iangalie, tizama swigha, tizama swigha iliyotumika ni mudhari'u, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna wa yufidu tajadduda wal istimrari. Hii maana yake hadi muda huu ninapoongea hapa hivi sasa Mwenyezi Mungu anamswalia bwana mtume. Hivi ninavyoongea hapa malaika wote wa mbinguni na ardhini wanamswalia bwana mtume. Kwa hiyo mtume ana rehma na amani kabla ya wewe kuanza kusema sallallahu alaihi wasallam, kabla hujamtakia rehma, basi mtume kashakuwa na rehma na amani kutoka kwa Mungu na kutoka kwa malaika, na sio anayenufaika. Kusema kweli, anayenufaika na swala ya bwana mtume ni wewe. Wewe unomswalia ndo unanufaika. Unaona unanufaika vipi? Yaani Mungu akusubiri wewe kweli mpaka umsalie mtume ndo anufaike? Hakungoji, ila wewe ndo unayenufaika. Ismahuli ya ikhwa, mwenyewe mtume kasema, man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra. Subhanallah, atakaye nisalia mimi akanitakia rehma mimi mara moja, Mwenyezi Mungu kwa sala yake hiyo moja Mungu amsalia mara 10. Yani we mara moja, we Mungu anakupa 10. Sasa kanufaika nani? Kanufaika mtume, unufaika we. Wa man salla alayya ashran sallallahu alayhi biha mia. Anonitakia rehma mimi mara 10, Mwenyezi Mungu anamsalia yeye mara 100. Kanufaika nani? Umenufaika wewe. Wa man salla alayya mia sallallahu alayhi biha alf. Anakunitakia rehma mara 100, Mwenyezi Mungu anamsalia yeye mara 1000. Na katika riwaya Mudlaj anasema wa man salla alayya alfa zahamat katifuhu katifi ala babil jannati yawm alqiyama, atakayenisalia mimi mara 1000 vitabanana vikumbo bega langu mimi na bega la mtu huyo kwa pamoja kuingia peponi siku ya Kiyama. Ukimsalia mtume mara 1000 siku ya Kiyama mlangoni we na mtume mnaingia pamoja, bega lake bega lako. Sasa kanufaika nani? Umenufaika wewe. Kwa hiyo huyo ndiyo mtu ambaye yeye ni sababu ya mimi kuingia nyumba hii leo. Lazima nimuombee rehma na amani ili faida irudi kwangu mimi, irudi na kwa watu wote mnaoniangalia, irudi kwa Waislamu wote, na wote tunufaike na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelezo haya yote ni katika furaha yangu na shukurani yangu kubwa sana ya kualikwa katika nyumba kama hii, na Mwenyezi Mungu aendelee kuibarikia. Neno langu moja tu ambalo nitawaambia jamaa wanaonitizama na nyote mliopo, ili pengine ndo lipate jina la kuwa nasaha yangu kwenu leo. Neno langu ni moja tu. Nalo, binadamu amezaliwa peke yake, akaja duniani peke yake, na siku ya kufa atakufa peke yake, na kuzikwa pia atazikwa peke yake, na kwa Mungu atarudi peke yake. Khulikta wahidan farida wa yauma wafatika satamutu wahidan farida wa tudfanu wahidan farida wa satuqamu amama Allahi yauma alqiyamati wahidan farida. Ikhwani, qala Allahu ta'ala walakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum ila akhir ma yaqulu maulana wa yaqulu fi makanin akhar wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Kila mtu atamrejea Mungu siku ya kiyama peke yake. Umezaliwa peke yako ikhwani, hakuna mtu umezaliwa wawili. Taib, kuna watu tunawaita tauamani, wako watu tauamani, hawa ni mapacha. Hata ukisikia watu ni mapacha, hawakuzaliwa kwa pamoja hao mapacha. Lazima kuna aliyetangulia akamaliza kuja duniani ndo akafata mwingine. Huo mlango unaotumika kutokea mwanadamu hautoshi kutoka watu wawili. Huyu huyu mmoja tu akitoka peke yake, tabu anaoipata huyo mama na mashaka na mateso na maumivu hayamithiliki. Itakuwaje hali kama watatoka wawili? Hufika mahala mwanamke wakati wa kujifungua, huyo huyo mtoto mmoja tu akashindwa kutoka, hadi na operation zifanywe na hata kupasuliwa, mtoto mmoja tu. Haiwezekani kutoka watu wawili fi nafsi alwaqti. Ili ithibiti kwamba kila mtu kaja duniani peke yake. Hili jambo mwanadamu asilisahau kwamba duniani kaja peke yake.
Watu wote anaowaona kawakuta hapa, kaja peke yake, watu kawakuta hapa. Ikifika siku ya kufa pia atakufa peke yake. Anakufa mtu peke yake. Unaweza ukaona ala, kuna wakati mwingine anatokea ajali, kuna kuja nawazil, wanakufa watu wengi kwa mara moja. Tamam, waweza kufa watu kwa vita, ajali, meli imezama, wakafa watu 70, 80. Usidhani wamekufa pamoja wale, kila mtu kafa peke yake, kwa maana ya kwamba kila mtu roho yake imetolewa peke yake, na uzito wa maumivu ya kufa kwa roho yake kayapata peke yake. Hakuna aloshirikiana naye kwenye maumivu ya kufa, anakufa peke yake. Na vile vituko anavyoviona, iwe ni kheri au iwe fitna, hivyo anaviona peke yake. Unayoyapata wakati wa kufa na unayoyaona hayo unayapata peke yako, ishara ya kwamba ulizaliwa peke yako, na siku ya kufa ikifika pia utakufa peke yako. Lakini zaidi ya hayo, wallahi utazikwa peke yako, hata kama ulipendwa vipi. Wapi mlimuona mtu akasema mimi huyu nilimpenda ghaya, mapenzi yangu hayapimiki kwa huyu, na madhali amekufa, hebu hapo kwenye lahdi, kwenye ule mwanandani etengezeni nafasi kidogo, ili mkimuweka na mimi nilale pembeni, mnizike pamoja. Umeyaona wapi hayo? Utazikwa peke yako. Bali huyo alokupenda sana huyo, msaada atakaokupa siku hiyo ni vile vikoleo vya mchanga. Yani kukutilia mchanga pia itakuwa ni sehemu yake ya kukusaidia. Yale mapenzi yake ni kukufukia peke yako. Ukishazikwa peke yako, kaburini utakaa peke yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukishazikwa atakupokea peke yako, na atakwambia abdi, laqad raja'u watarakuka wa fi turabi dafanuka walau dallu ma'aka hahuna ma nafa'uka walam yabqa ma'aka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amutu. Mja wangu, jamaa zako wamerudi, wamekuacha. Laqad raja'u watarakuka, wameondoka jamaa zako wote. Ameondoka hapa watoto wako wapenzi, ulikiwapenda wale wanao mpaka ukawa Mwenyezi Mungu unathubutu kumuasi baadhi ya muda kwa kuwaridhisha wao. Leo wameshakuzika, wameondoka, wamekuacha peke yako hapa. Wa fi turabi dafanuka, na kwenye mchanga wamekufikia, washakufikia hapa. Walau dallu ma'aka hahuna ma nafa'uka, hata kama wengeamua kukataa wakabaki hapa hapa. Lau dallu ma'aka hahuna, yani lau bakau ma'aka, wengebaki wakasema hatuondoki, tunampenda sana sisi, hata kama tumemzika tunabaki hapa hapa. Ma nafa'uka, hawasingekusaidia kitu. Wewe umezikwa kwenye mchanga, wao wako huko juu wanasema hatuondoki, inasaidia nini? Wako binadamu wanakufa na kabri zao zinalindwa. Hapa ulimwenguni kuna watu wanakufa, halafu wanakuja askari na majeshi wanapewa kazi rasmi kulinda zile kaburi zao duniani. Haya, huu ulinzi wa askari walioko juu huku ndani wanamsaidia nini huyu mtu? Maana fauka, hata kama wakibaki hawakufai kitu. Lam yabqa ma'aka illa ana, huna ulobaki naye isipokuwa mimi peke yangu Mola wako. Hapa umebaki na mimi Mola wako, na mimi sifi. Ana alhayyu alladhi la amutu, umebaki na mimi na mimi sifi. Haya, sasa niambie umekuja na nini? Umebaki mimi na wewe tu mja wangu. Nasiha yangu maana yake nini? Maana ya nasiha hii, asikubali mtu yoyote duniani kupotezwa, kumfuata mtu yoyote kwenye maasi, hata wakiwa karibu kiasi gani. Huyo aliye karibu yako awe ni mume, awe ni mke, awe rafiki, awe ni ndugu, awe ni bosi kazini, awe atakavyokuwa rafiki yako na ni wako, kwenye maasi akishakwenda usikubali kumfuata. Usimfuate kwa sababu hukuzaliwa naye. Usimfuate kwa sababu hutokufa naye. Usimfuate kwa sababu hutozikwa naye. Usimfuate kwa sababu hatokusaidia kitu. Chagua mtu wa kumfuata. Chagua sana. Ukigundua huyu nikimfuata tunakwenda kumwasi Mola wetu, huyo usimfuate kabisa, kwa sababu hukuzaliwa naye. Mnaonitizama, namaliza maneno yangu.
Kila mmoja awe mwanadamu na asiwe mnyama. Falyakun kullu insanin insana wala yakun kullu wahidin minkum hayawana. Kila mmoja awe mtu asiwe mnyama. Kwani mtu akishakuwa mtu pia anakuwa mnyama? Naam, kuna watu ni watu kwa shakli, lakini ni wanyama kwa maana. Wako watu maana yao ya hakika hasa ni mnyama, ingawa unamuona ana macho kama ya kwako, ana mdomo, ana mikono miwili, lakini hakika yake ni mnyama. Isomeni Qur'ani vizuri ahbahibai, faqra'ul Qur'ana al-karima jayidan. Watu wangapi msahafuni wameitwa majina ya wanyama? Hebu tusome kidogo Qur'ani kwa pamoja. Mwenyezi Mungu anasema, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari. Aya hii mtu amepewa sifa ya punda. Yani kuna mtu ni mtu, lakini Allah anamzingatia kama ni punda. Watu waliopewa ilmu kubwa sana, halafu ile ilmu haikuwanufaisha kitu maskini. Ni sawa na punda alobebeshwa mzigo asiyojua faida yake. Mtu anafika mahali na ilmu, lakini mbele ya Allah sura yake ni kama punda. Hiyo haitoshi. Sikiliza tena, Mungu anasema Mwenyezi Mungu, walakad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins limadha lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami ulaika kal an'ami bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun. Moto tumeuachia watu na majini wengi kwenda kuingia. Allah ameuwekea moto wakaingie watu wengi na majini. Kwa sababu zipi? Wana macho hawaoni haki kwa macho yao, wana na masikio hawaisikii haki kwa masikio yao, wanazo nyoyo hawazingatii haki kwa nyoyo zao. Allahu yaqulu ulaika kal an'ami, au ni sawa na wanyama. Kuna watu wanatembea lakini ni wanyama tu, ndo mswahafu unaposema, sio hadithi akakwambia mtu dhaifu. Hiyo haitoshi bwana. Mwenyezi Mungu anasema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin famathaluhu kamathali lkalbi. Sikieni ya maneno, mathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhathu au tatrukuhu yalhathu dhalika mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu ghafilin. Yuko mtu tulimpa ilmu, anaitwa Bal'am bin Ba'uraa. Msomeni katika suratul A'raf. Tulimpa aya zetu, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, tulimpa ilmu Bal'am bin Ba'uraa, fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana min alghawin. Ile ilmu haikumfaa kitu maskini, akawa katika waliopotea. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu. Ona maneno yanayofuata hapa, famathaluhu kamathali lkalbi, huyo ni kama mbwa. Ikiwa msomi kafika mahala na usomi wake Qur'ani inamfananisha na mbwa, je, mtu wa kawaida? Yani msomi mwenye ilmu kama ya Bal'am bin Ba'ura, a'lama nnasi fi bani Israil, amekuwa kama mbwa. Ya subhanallah, msomi anafananishwa na punda, msomi wa mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Ikoje hali kwa watu wasiosoma kabisa? Sasa hizi ni baadhi ya mifano ya kwamba watu hukaa sura zao ni watu, lakini kwa hakika ni wanyama. Ndo niliposema sisi tuwe watu, tusiwe wanyama. Maladhi yani hadha alkalamu ya ikhwa, ndo nini kusema hivi? Tofauti ya mtu na mnyama ni nini? Ni kwamba iko hivi, yani katika hii tamthili tashbihi utaiona iko hivi. Binadamu wa kawaida anataka vitu vinne. Al-insanu al-adi, al-insanu al-adi inma yataharaku ila au fi arba'ati umurin fahasbu. Mtu wa kawaida yoyote anataka mambo manne tu. Mtu wa kawaida yoyote anataka vitu vinne tu, na akiwa wa kawaida anakuwa kama mnyama. Man huwa al-insanu al-adi? Nani mtu wa kawaida? Mtu wa kawaida ni yule ambaye katika kuishi kwake haja yake kubwa ni chakula chake. Yashtaghilu linaili taamihi, mapambano ni kupata chakula. Pili ni kupata kinywaji, ale na anywe.
Halafu apate mapumziko ya mwili wake, yanaitwa istirahatul jasadia. Mapumziko ya mwili ni kulala. La nne, istirahatu zawjia, ni mapumziko ya ndoa, yani mukalamatu zawjia. Binadamu wa kawaida yoyote shida yake ni kula, maana asipokula atakufa. Shida yake ni kunywa, asipokunywa atakufa. Wajaalna min almai kulla shay'in hai, itambidi anywe. Anataka binadamu apumzike mwili wake kwa maana ya kulala. Wajaalna naumakum subata, yani rahatan wastirahatan liabdanikum, usingizi. Binadamu asipolala atadhoofika na mwisho atakufa. Anataka mazungumzo ya ndoa. Mazungumzo ya ndoa, naamini wananielewa sana watu wazima. Hayo binadamu anayataka, na wallahi asipoyapata kwa halali atayafanya kwa haramu, kwa sababu ni shay'un dharuri. Wala asitokee mtu akwambie ni darweshi, yeye hataki mke, hataki muongo huyo. La, ni vitu kapanga Mungu vipo, ni vitu vya kimfumo. Kuna umri ukifika lazima mtu apate mapumziko ya ndoa, lazim. Hii ndiyo haja ya binadamu wa kawaida. Utaniona hapa sikutaja nguo mimi, sikutaja na mtu anataka nguo. La, lubsu thiyab laisa rukna min arkani alhaya, nguo sio nguzo ya maisha. Kuvaa nguo si katika nguzo za kuishi, na wala mtu hawezi kuumwa wala hawezi kufa kama havai. Anaweza kuishi mtu bila nguo, na watu wengi zamani wameishi bila nguo miaka ya zamani, na pengine sio zamani sana, wakivaa magunia watu, akikosa gunia atembea hivi hivi. Kuvaa nguo sio nguzo ya maisha. Anaweza mtu kuishi bila nguo na akaishi, lakini hawezi kuishi bila kula, hawezi kuishi bila kunywa, hawezi kuishi bila kulala, hawezi kukaa bila mazungumzo ya ndoa. Binadamu wa kawaida. Nguo sio lazima, na sharia inajua sio tu kuishi, hata kuswali. Ukikosa nguo utaswali bila nguo. Wasalatuka sahiha, we swali kama ulivyozaliwa, na swala yako Mwenyezi Mungu ameizingatia kwamba ni swala sawa, utalipwa sawa sawa na aliye na nguo. Na sio tu peke yako, mnaweza kuswali hata jamaa. Imeruhusiwa jamaatul urati, jamaa ya wasiokuwa na nguo katika sharia ni jambo linakubaliwa, isipokuwa imamu asitangulie mbele. Wakiswali jamaa watu hawana nguo, imamu asiende mbele kwa sababu itatokea hatari. Swala ina nguzo mbili, kuna arkanun kaulia na arkanun fiilia. Sasa zile nguzo za fiili kuna na kurukui na kusujudu. Akisimama mbele imamu akaanza kurukuu na kusujudu na hana nguo, hawa nyuma wataacha kusali, mwisho atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini imamu asimame wasata saf, hapa katika swafu, naye akae kwenye swafu, wapishane visigino tu na maamuma wake, kuashiria kwamba athiabu laisa ruknan min arkani alhayati, nguo sio nguzo ya maisha. Mtu wa kawaida anataka mambo manne, na akiishia hapo yeye ni kama mnyama tu, ni kama mnyama tu. Anayenisikiliza amwambie mkewe, mke wangu wewe ni mtu wa kawaida. Amwambie mwanawe wewe ni mtu wa kawaida. Majirani zenu waambie nyinyi ni watu wa kawaida. Ukimuona mtu himma yake ni kula, ni kunywa, kulala na mazungumzo ya ndoa, mwambie wewe ni mtu wa kawaida tu. Na mtu wa kawaida ni kama mnyama kwa nafsi za Qur'ani. Sisi tusiwe wanyama, tuwe watu. Kuwa watu maana yake usiwe mtu wa kawaida. Usiwe mtu wa kawaida kwa sababu gani? Kwa sababu hata mnyama anataka hayo mambo manne. Mnyama pia anahitaji kula, na asipokula atakufa. Mnyama anahitaji kunywa, asipokunywa atakufa. Mnyama anahitaji mapumziko ya mwili wake, yani alale. Asipolala pia atadhoofika na atakufa. Mnyama naye anahitaji mazungumzo ya ndoa, naye asipopata atadhoofika na atapata matatizo. Sasa anavyotaka mnyama na we mtu ni hayo hayo, basi mmeshakuwa wote kama wanyama tu. In yakuluna illa kama taakulu an'amuhum, watu wanakula kama wanyama wao. Hiyo sio sawa. Unatakiwa usiwe kama ng'ombe wako, usiwe kama mbuzi wako nyumbani. Wewe uwe mtu. Unakuwa mtu kwa jambo gani? Lazima uongeze jambo nne: kula, kunywa, kulala na maongezi ya ndoa. Lazima uongeze jambo la nne. La tano, jambo gani? Irdaullahi subhanahu wa ta'ala, nalo ni kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima ili uwe mtu, ukishakula, ukanywa, ukalala, ukapata mwenza, lazima umridhishe aliyekupa vitu hivi.
Hiki chakula unachokula kuna aliyekupa, hiki kinywaji kuna aliyekupa, huu usingizi kuna aliyekupa. Akiamua anaweza akazuia usilale tena. Huyu mke uliye naye au mume kuna aliyekupa. Sasa lazima uwe na jambo la tano ili usiwe mnyama, nalo ni kumridhisha sasa aliyekupa vitu hivi, jambo ambalo mnyama hana. Mnyama ukimfuga, we mpe chakula, mpe maji, mpe ng'ombe wenzake wawe wake zake na mahala pa kulala ni zizi. Hakuna hata siku moja ng'ombe huyu anakaa akafikiri kukuridhisha. Ng'ombe hajawahi kuweka mawazo hivi, na huyu bwana ananifanyia hizi kheri nimridhishe vipi? Hajakufikiria ng'ombe hata siku moja. Na huo ndio unyama huo. Unyama ni kuto kumfikiri kumridhisha anayekunemesha. Huo ndio unyama. Ukiwa na mbuzi nyumbani utamfanyia yote, lakini hakuna siku ambayo yeye anawaza akuridhishe wewe. Sasa ili wewe usiwe kama yeye, wewe Allah akikupa chakula na maji na usingizi na mke, ongeza jambo la tano, nalo ni vita ya kumridhisha yeye. Huoni Ramadhani? Tuko kwenye Ramadhani sisi, na Ramadhani ina ajabu kweli. Ajabu ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu katukataza vya halali. Nje ya Ramadhani tunakatazwa haramu tu, lakini Ramadhani tumekatazwa haramu na halali, vyote vimekuwa haramu. Ya subhanallah, Ramadhani vya haramu haramu na vya halali haramu. Saizi huu mchana wa Ramadhani, chakula chako ulichotafuta kwa halali saizi ni haramu, na ukila utamuudhi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maji yamejaa kwenye friji, juisi zimejaa, vinywaji, maziwa, saizi hivyo vitu ni haramu. Una mkeo ulimuoa kwa halali na we ni mumewe, we saizi na mkeo ni kama mtu na dada yake, haramu kukutana, haramu kabisa. Yani Ramadhani tumekatazwa vile vya halali ili yawe mazoezi yetu, tukitoka Ramadhani tusifanye haramu. Haiwezekani na Ramadhani umekatazwa halali, baada ya Ramadhani ukenda fanya haramu. La, haya ni mazoezi ya kuacha vya haramu. Kuacha haramu na kufanya halali ndicho kitendo cha kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hii ukifanya hiyo, ndio sasa unatoka kwenye unyama unakuwa mwanadamu. Mwanadamu kazi yake ni kumridhisha Mola wake. Akishapewa chakula na maji na usingizi na mke, sasa yeye amridhishe Mungu. Anamridhishaje? Aache haramu afanye halali. Hadha aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Sheikh Uthman Ibn Khamis, shekhe wetu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na uliyozungumza yawe utetezi wako siku ya Kiyama. Walaqad ballaghta, hakika umefikisha, nasi ni mashahidi na kila kitu kilichokuwepo hapa kimekushuhudilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba kuwekee katika mizani yako ya hasanati siku ya Kiyama, na utawilishe umri wako ili tupate kupata faida, akuondoshee maradhi yanayoleta udhaifu katika mwili, usidhoofike, na hata umauti wako uwe sababu ya hidayah ulimwengu mzima. Alhamdulillah. Ndugu watazamaji, alhamdulillah, tunamshukuru sana Sheikh, ametukumbusha mambo mengi kabisa. Ameizungumzia funga, amezungumzia koo na ameuzungumzia udugu wa kiimani, lakini hajatuacha hivi hivi. Kumbe kila tunachokitenda itakiwa tumshukuru sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Waswahili waliposema usiache mbachao kwa msala upitao. Sheikh Othmani anasema asingefika hapa isipokuwa ni kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu mtazamaji na mimi mzungumzaji, mimi mwenzio kuna kitu nimejifunza hapa, kwa sababu pengine tukapata mialiko mbalimbali na neema mbalimbali, lakini hata tusimwombee dua, hata kumshukuru yeye Bwana Mtume Muhammad, kumbe yeye ndo musabbib. Kwa hiyo tunasahau fadhila. Kumbe hapa nimepata maarifa makubwa, na miongoni mwa zawadi tena ndogo tu ni kumsalia sana yeye Mtume kama shekhe alivyosema, na kumbe faida inakurejelea mwenyewe, lakini kumbe ni njia rahisi ya kuingia peponi na Bwana Mtume bega kwa bega kwa kile kitendo cha kumsalia. Ni kweli faida ni kwetu wenyewe. Kwa hiyo kupitia hili alhamdulillahi rabbil alamin, nalo tumekumbushwa, lakini pia tumekumbushwa kujitathmini vile vile.
Tusiwe kama wanyama, na tukaona mifano tofauti katika amaki na tofauti ndani ya Qur'ani. Sheikh katuwekea wazi namna gani kumbe kuna binadamu na kuna kama mnyama vile vile, kwamba ili ipatikane tofauti tumridhishe sana yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru. Hili nalo tumepata faida ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tuzinduke na tufuatilie maneno ya shekhe wetu, lakini bado nitumie fursa hii, nao marafiki wengi wazungumzaji kuliko hata mie, lakini na mimi nawaasa kwamba mwenzenu pia nimepata faida, nimechuma, nimepata ushauri kwa shekhe wetu. Na mimi niseme mashekhe wote mahma kana, tuwe tunataka dua zao, tuwe tunataka ushauri wao, alhamdulillah tutafanikiwa. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sisi hatukuamrishwa na kusisitizwa kwamba tuwaheshimu matajiri kwa vile walivyokuwa navyo, wala hatujaambiwa tuwadharau, lakini sisi tumesisitizwa kuwaheshimu wanavyuoni, walimu wa dini, kwa sababu hawa ndo warithi wa mitume, na mitume hawarithiwi kwamba wamerithi ile elimu maarifa kutoka kwa Bwana Mtume. Na laula ulama, ingekuwa si wao wanazuoni, kwa sababu wanazuoni wameleta ustaarabu, wameleta maisha, watu wangeishi kama wanyama kabisa kabisa, tungepotea. Hata zama za kale ilikuwa kila mambo yakiharibika watu wanakimbilia kwa wanavyuoni, ila maalasafi shadidi kwa siku za leo tukiwa tuna mambo mazuri hatuwafuati wanavyuoni mpaka tunasubiri atakapoharibika mambo, ambayo hii si sawa. Ukiona shekhe kafuatwa, basi labda kafa mtu, lakini watu wakiuza nyumba yao wamekaa vizuri na pesa nyingi, hapo shekhe hatoitwa. Labda wakidhulumiana, hapo ataitwa. Sasa ipo haja wakaitwa mashekhe kwa mambo yote. Alhamdulillah, sisi tunashukuru halijaharibika jambo, lakini tukaona bado hapatoshi, baraka hazijapatikana. Tukaona miongoni mwa wanavyuoni wa mji huu wa Dar es Salaam, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuonesha shekhe wetu na tumepata faida. Na ndio maana tokea mwanzo nikasema ndo isiishie leo, ndo tumeanza, ndo tunaanza kujitutumua rasmi kupata baraka za shekhe, dua za shekhe na nasaha za shekhe. Kwa hiyo wale wenzangu na mie pia nawasihi vile vile, wakipitia mie basi shekhe yupo mashallah. Wakimtaka moja kwa moja ana sehemu nyingi tu, hata Masjidi Mtoro na msikiti wake ni imamu pale pia watampata. Hata rafiki yangu wa siku nyingi Shabani Masudi, miaka kibao tunafahamiana, pia leo alikuwa na jambo lake, nikamwambia ataka ushauri kwa shekhe. Ameshauriwa yeye, lakini yale aloambiwa sote tumepata faida, kila mmoja kana kwamba ni yake. Kwa kweli haifai sana kumzungumza mtu mbele ya uso wake, lakini mimi nasema Sheikh Othman ana mazungumzo ya hisia na anajua kutushauri vizuri mpaka ukaridhika, kwa sababu ni ushauri wa kiilmu. Sasa lazima tukumbushane, kwa sababu maisha ni haya haya, asiwe leo hayupo tena ukasema da, na mimi ningeipata ile fursa. Kwa hiyo ni jambo la kheri kabisa. Na bado niseme tu Sheikh Othman, vijana wengi sana wanakupenda ambao mimi nakutana na wao, wanakupenda mpaka wengine we hujui tu, lakini pia wanapenda kutembea hata vile unavyotembea wewe. Mimi nimekutana na kijana hasa mzuri, ana maarifa mazuri, na ni katika wanafunzi wengi wa Sheikh Othman. So na wanafunzi wengine hawajui. Basi yule bwana alikuwa akiniambia nitawezaje hata kuzungumza kama Sheikh Othman. Umeona? Napata tabu, namfuatilia mpaka ile mikono yake ni kiasi gani upenzi mkubwa sana. Na hata leo nina imani so ana jambo atakuwa ameumia kwa sababu hakufika hapa kumuona Sheikh, lakini aliniambia ama Sheikh akifika na kuomba uniambie, na kuomba sana uniambie. Basi tunakushukuru sana Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na sote atubariki insha Allahu khairi. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.